Kuna watu wanapenda vyao. Eh bwana, kitu uzi uzi uzi.
Yeah, Tanzania one.
Mama, vijana wako wanakutambulisha. Tanzania inaendelea kuenea na kung'ara. Juzi tu kulikuwa muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania, lakini wako Watanzania ambao wanavaa kama hivi.
Yes.
Naye kijana hapa tukwambie jina lake, alafu tutazungumzia kuhusu soka, kandanda, sodo.
Kiwa mbali kabisa huko. Yes.
Sodo kitu watu wangu waliopiga ule mpira wanajua. Karibu.
Yes, ya kwa jina bwana, mimi naitwa Boy Mamba kutokea pande za Temeke Mikoroshini huko Tanzania, Dar es Salaam. Yes, nipo hapa Gaborone Botswana na braza wangu hapa kama kawaida tunakiwakisha.
Huyu bwana anatoka Mikoroshini. Angalia, yani kutoka Mikoroshini, mtu kadondoka kutoka Mikoroshini mpaka Jangwani. Tuko huku Botswana sasa hivi Gaborone hapa.
Yes.
Na kijana huyu bwana amekuwa katika mapambano. Tukisema mapambano ni kwamba hawa ndio watu ambao huujaza ule uwanja anapokuja Simba, anapokuja Yanga, anapokuja Azam, anapokuja Twiga Stars, anapokuja timu ya taifa, hawa ndio wanajitoa kimuhe muhe.
Yes. Yes.
Wanafuatilia ligi ya nyumbani, wanafuatilia michezo, wanafuatilia siasa, wanafuatilia pia mambo ya kijamii, wanafuatilia na yoyote yale. Yeah. Mvua zinazonyesha huko nyumbani, unafahamu kwamba tuwape pole nyumbani katika hilo, pole na vitu kama hivyo.
Ya, najua kama kawaida. Ya, poleni sana ndugu wa Tanzania sehemu zote mliopata maafa, tunawapa pole sana, tunawaona kupitia social media huku na TV yetu hapa na blaza yetu kama kawaida tunaona, tunawapa pole.
Naam. Safi. Sasa hebu tuelezee kwa kifupi, wewe ni shabiki wa chama gani yani kimaana?
E bwana, mimi ni mwananchi.
Haki ya Mungu.
Ya, mimi ni mwananchi, lakini kwa hapa au South Africa itakayokuja timu yote kutokea nyumbani, iwe Taifa Stars, iwe Simba, iwe Yanga wenyewe baba lao, sisi tumo, yani tuna support vya kwetu. Kama unavyojua sasa hivi Tanzania ligi yetu imepanda, iko nafasi ya ngapi? Hebu nikumbushe kidogo, nafasi ya na tano nafikiri, ya kitu kama hicho.
Tu ni ligi bora tano, katika ligi bora ya tano sisi tuko pale.
Kwa tumepanda, tuko juu kama unavyoona, nako Bongo watu wanakiwasha, mashabiki wa kutosha, full house pale uwanjani.
Na
Kwa hiyo bwana, mimi ni mwananchi kama kawaida blaza.
bwana, jana mmefanya mambo dhidi ya Coastal Union, lakini baada ya kukosa kosa kadhaa.
Ya, jana tumepata pointi 3. Yes. Ah, mtoto ni mtoto tu yake nepi, walibana sana lakini wakaachia.
Ila sasa juzi tena pia kulitokea mambo ya Mamelodi baada ya nyie kunyimwa goli. Ulijisikiaje Mamelodi walivyopoteza?
Ah, bwana mimi sisi wananchi wote sisi tulifurahi kabisa kwa sababu ilikuwa ni dhuluma. Kwa hiyo sisi tulifurahi baada ya wale bwana kupigwa nje ndani. Walipigwa kama mtani wetu, wamepigwa nje ndani. Sisi wanaume tumekaza nyumbani, alafu Pretoria sisi wananchi tunahesabu kwamba wale jamaa Mamelodi tumewaweka. Sema tu jamaa wa VAR ndio ameamua kwamba hili lisiwe goli, lakini tumewaweka. Nadhani hilo wenyewe wanajua. Yes brother.
Sasa kuna exclusive sasa hivi unadhani nani atachukua ligi soka ya Tanzania na ni nani anaweza kuteremka?
Ah, kwa Tanzania haina ubishi. Kwa kuteremka siwezi nikajua kwa sababu watu bado wanapambana huko waliokuwa chini, lakini kwa Tanzania wenyewe wanajua kwamba wananchi sisi oya oya, yani sisi tunachukua tena.
Kuna timu sasa hivi ni mpya kama vile nani tunasema Singida, Fountain Gate, kuna Mashujaa ambao tunaona wanakaza.
Mashujaa. Wanakaza.
Unazionaje hizi timu zinavyokwenda katika mtiririko?
Ah, ninavyoona hizi timu bwana, mfano kama Mashujaa mimi naona wako vizuri kwa upande wangu, naona kidogo Mashujaa wanakaza, wako vizuri kuliko hata ambao walikuwa kwa muda mrefu huko ambao wanalegalega chini wanaweza wakatoka muda wote, lakini kwa Mashujaa hata wa Singida, japokuwa Singida zinazidi kuwa Fountain Gate mara si Black Star si nini, lakini pia nao wanakaza na ligi yetu pia inazidi kuwa imara.
Unaona kwamba Singida wakitulia au wakiacha hizi mambo za kona kona, kuna jambo linaweza likazaliwa kubwa, yaani katikati mambo yote yakasimama.
Ah, linaweza likazaliwa ya kubwa kabisa kwa sababu.